Ni madini.com. TwendeTour.
Da, imagine. Nemi, ulikuwa zako Kenya?
Yeah.
Yani mpaka muda hautoshi. Umesikia madini yalikuwa mengi mpaka tunashindwa kunani.
Ah, kweli kweli.
Nemi, ulienda Kenya kufanyaje?
Kenya nilienda kutengeneza project yangu, kuweka mazingira yangu sawa.
Aha. Aha.
Nashukuru Mungu yalienda vizuri, nilifanikisha project yangu ambayo ilinipeleka kule. Kama kawaida ni event za sanaa.
Tupeleke tour. Nini ulikutana nacho? Nini ambacho unaweza ukatuambia?
Bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo kwa maisha yangu ya kibongobongo nilivyokuwa naishi kitaani nimekuta kule ni tofauti sana. Kwa mfano, kitu cha kwanza kabisa, unajua ukienda mahali lazima ule.
Okay.
Sasa nikafika zangu hotelini nikaagiza chakula. Chakula nilichoagiza nikaona okay, kichokuwa kinanisumbua sana sana pia na hela, unajua hela ya Kenya na Tanzania. So nikawa natumia zaidi Google,
TAVETA hapo.
Nikafika zangu pale nikaagiza chakula, nikaona okay, sio mbaya, nikiconvert kwa madini ya kibongobongo napata kama 25,000 20 hivi.
Okay.
Kwa hiyo nikaagiza msosi. Mhudumu akaniambia vipi nikuletee na kachumbari? Nikamwambia niwekee itakuwa safi sana. Sasa mimi nikajua kama kawaida kachumbari tunawekewa tu, yani kwamba kibongobongo unapewa kama ni sehemu ya chakula. Kumbe kachumbari inauzwa.
Okay.
Ni kachumbari ni shilingi 50 ya Kenya, ambao ukibadilisha kibongo ni shilingi 1000 ya huku. Sasa imagine kachumbari eti mimi nikajua kama kawaida, unajua ukiagiza labda umeagiza nyama, kachumbari inauzwa.
Kachumbari inauzwa? Nemi uko serious sana.
Alafu ni shilingi 50.
Ya Kenya?
Yeah, ambao kwa Tanzania ni 1000.
Oya. Kachumbari inauzwa shilingi buku. Kachumbari kubwa imejaa sahani au?
Buku. Kwa haijajaa sana, ya kawaida tu ile ambayo Tanzania unaletewa kama sehemu ya chakula chako. Lakini kule inauzwa kama package kabisa.
Uliuliza kwa nini? Kwa nini?
Ndio utaratibu wao. Nikamwambia mimi mara kwanza nikamwambia kwa hiyo kachumbari inauzwa. Si umeona kwenye menu hapo shilingi 50. Mimi nikajua bana nimeagiza nimeletewa. Mbona umenizidishia? So ni kitu ambacho kilinishangaza pia, lakini ilinishangaza.
Okay.
Kwa hiyo unakuwa makini. Kenya inabidi kila kitu ukitaka uletewe inabidi uulize vipi? Yaani ulizia bei.
Okay.
Unaweza kukuta hata pilipili inauzwa.
Nemi, I hope we session utakuja kutuletea kwenye package nzuri episode itakayofuata, si ndio?
Yeah. Yeah, kuna vitu vingi sana tumetofautiana pia.
Okay.
Yeah, hata hoteli za kule pia nimependa usmart wao.
Tupe kwa dakika moja. Hamna maji kama zile ulizotuambia za nani za Bukoba.
Hapana.
Kizuia maji.
Zile ziko sawa, alafu nimependa ni kama apartment, yani unakuta ni master yako ina sehemu ya jiko. Kwa hiyo mgeni unaweza ukaenda pale kama una jiko lako la umeme unajipikia, unakula.
Okay.
Hoteli za Tanzania zina hiyo, hamna jiko. Yaani unakuta chumba lazima kiwe kina jiko.
Ni chache. Nategemea labda ukienda ya B&B zile.
Lakini kule ni kawaida yani.
Ni sehemu ya nani, yani ukienda sehemu tu ya kawaida unakuta kuna jiko.
Sehemu ya kawaida yani ile hoteli ya kawaida kabisa, achana na zile umetafuta.
Sasa kama unauziwa kachumbari, kwa nini usikuwekee jiko? So tuko na Razz Mtamaduni, ladies and gentlemen. Huyu jamaa amemaliza picha linaanza ya wiki iliyopita. Na Razz, ni nini unakisikia kutoka kwa watu waliofuatilia USA?
Ya, nimesikia tofauti wa hasa sehemu ya watu wengi walijua tunapiga kura. I mean USA wanapiga kura kama wananchi wa huku tunaopiga kura ya. So ule mchakato wa namna ya kumpata rais jinsi ulivyo tofauti ndio kitu ambacho watu wanaongelea sana.
Okay.
Yeah.
Wewe mwenyewe umejifunza nini kwenye hizi? Tumefanya session za nchi nyingi sana. Sasa hivi wiki ijayo maana yake tuna dude jipya.
Kuhusu China sana.
Okay.
China na chama cha mapinduzi, I mean chama tawala.
Hiyo hiyo mapinzu.
Chama tawala CPC.
CP, CPC, yeah.
Ule mchakato wa kuingia kuwa mwanachama au kutoka.
No.
Unaona kwa mfano Tanzania, utaitwa mwanachama leo na kesho unatolewa. Au unaingia kirahisi, kwanza unakonvinsiwa kuingia. Yaani kunakuwa na mchakato wa kutafuta wanachama wapya. Umeona? Lakini tofauti na China, China mpaka unakuwa mwanachama inakuchukua muda mrefu sana.
Kuna mchakato.
Kuna mchakato,
Yeah.
background yako ikoje, na sometimes mpaka upass some examinations.
Yeah.
Yeah.
Ase Razz bana, nimewaleta leo kwa sababu tunamalizana tu, ni special leo. Na asanteni kwa kufika jamani. Asante pia kwa ambao umefuatilia show leo. Tumekula muda wa Richi Msafi kinoma noma, lakini thank you so much. I hope umepata kitu kwenye hii. Tukutane tena kwenye episode ijayo. Naitwa Grayson Gideon bana. I hope umeenjoy. Asante kwa wote ambao wamefanikisha kusikika kwa show hii.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.